Yo, what's up, my people? I go by the name Cultures, and welcome to another amazing episode of Tribe 18 Podcast, manze. Today, on the table, manze, niko na the one person who turns the decks into a lively, lively place, manze. Umekuja hapo na masadness zako, umetoka hapo ukismile, umekuja hapo na madepression zako, manze, hadi unatoka hadi na mpuku, unadhani utatoka na yeye.
Tako.
Unakula tako deadly. Here we have the man in the entertainment, one and only DJ Shekhy in the building, man. Welcome.
Wagwan, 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 wagwan.
Wagwan, my guy, manze.
Uko aje?
Kabisa.
Go best, go best.
Tuko best. Welcome to the tribe, manze.
Eh, shukuru, nashukuru jo, nashukuru, nashukuru.
Manze.
It's been a minute, eh?
By the
Since ufanye anything like this.
It's been a minute, it's been a minute. Eh?
By the way, huyu ameanza na introduction fulani, like
Nice.
Mhm.
wase huwa appreciate ma DJ sana juu like tukienda klabu huwezi pata dem bila DJ juu lazima DJ acheze ngoma ndio upate ile vibe ya
Lazima upate courage, upate
Kuendea dem.
upate hadi courage
courage, upate
Ya kuendea
juu
courage.
hata huyo dem mwenyewe.
Eh?
ngoma bila ngoma kuna sometimes hailetangi, hata kama uko fiti hailetangi ile vibe fulani.
But again, unajua wase wengi hudhani wa DJ tu si uko tunajibamba, lakini unatokaga hapo kwa umebeat yani.
Umebiti
Ngoja.
Lakini wewe ni soulmate, eh?
Ukwangi umejibamba?
We ni kaa Cupid, eh? Umemeka watu kadhaa hapo akafall in love, eh?
Yeah.
Katoka, eh? Ujuagi mahali unatoa bibi siku hizi.
lakini unatoka hapo bila.
Godfather, man.
Lakini ma DJ wanatoka na mabibi eh.
Usiende hapo mahali unataka kuenda PV.
Design design anaendanga
Anataka kwenda huko jo.
Anataka.
kwa place wanacheza, then magaldem, unajua kuna magaldem wanapenda tu kwenda pale kwa DJ tu.
Yeah.
Dem hataki kucheza na wase wengine, lakini ako fiti akiwa pale mbele kwa DJ. So unaona,
Anaenda kudance tu kando yake na katambla kake.
imagine yeye ako fiti hapo just next to the DJ.
Wow.
But tushawazoea sasa, unajua wengine, lakini kuna wengine wanambogo na machali zao, nisikuone pale, nisikuone pale kwa
Nisikuone pa juu
Kwa
DJ.
hata mimi tukienda na mtu mimi nisikuone pale hata
DJ. Juu mbona unaenda kwa DJ? Mi unitambui, unatambua tu DJ.
Lakini mnatuoneaga tu, si we are just normal people, watu wa pole.
DJ dakika yako kuongea ni moja tu.
Ni kuweka tu ngoma.
Ni
Ah, shake it to the max ni hivyo.
Acha ngwambie ukweli. Ukishaambiwa shake it to the max,
Unamwambia sai sai, nakuwekea sai.
hapa tu.
hiyo.
Hapa tu. But I wasn't to ask this question ya kwanza, lakini juu umefika hapo.
Uh-huh.
How do you deal with the drug people asking for nini? Plays, hata zingine uko like, what the
Ah, unazoeaga juu at the end of the day unajua sasa uko hapo juu yao, so una
Aha.
Oh, wao ndio mabosi wako.
build ona mabosi, so una build ile tuseme kuna ile defense mechanism unaibuild, unapata kwanza kama you're getting offended easily, kukua DJ inakuwaga ngumu juu utamchekesha tu, utamwambia niaje, inakam.
You can never make it.
So mtu anakama anakwambia nieke saa hii, mi
Inakam.
Ni kesa.
naishia na huko mtu aendi.
Na una time.
So na sahio anakuitisha ngoma iko na huko kama house ama piano, sahiyo unacheza Arbantone na uwezi ingiza hivyo direct, so unamwambia
But hata na huwezi ingiza ati direct hivyo tu.
Itakuwa deadly.
tulia. So with time unajuaga tu vile utawabeba tu.
Alafu walevi huku wasumbua sana.
Yeah.
Anaweza come after every 1 minute.
Nisumbua.
Yeye akumbuke amekaa after 1 minute, lakini dakika moja ako hapo.
Sasa hujakutana na mwenye anajuana na the owner. I know the owner. Eh?
Au kwanza ndio wanakuanga machizi kabisa.
Hey. Alafu wengine sasa ufanye blunder akubai ama akutip. Hapo sasa ndo umefanya blunder sasa.
He or she owns you.
Ay, anakujaga hapo ni aje.
Nikisikia hata mi nikikutipi.
Mi hadi ukinitip, hata ukitumana niletewe drink, muiweka hapo tu kando.
Wow. Kwanza before
Before hadi ile time nitamaliza kuchezea ngoma yako ndo nitafikiria kama nitaifungua. Juu naweza ifungua hapo jo uniambie nimekubali. Na ukiniambia oh si nimekubali, sijashika.
Nimekubaia. Shika.
Rudi nayo taduni.
Hata mi nikikutipu utacheza ngoma zote nataka.
juu hakuna otherwise.
Ah, inakuwaga hivyo.
Saa zote nikisikia hiyo ibambi next.
Unajua, inajua mentality ya mse before hata akuje kukutip, anajua akisha kupea hii stuff definitely lazima you will have nini a favor for you to return.
Next.
But ukishazoea kama mimi sasa nishazoea kusoma crowd, so hata request zinakuwa kidogo juu umecheza tu kila mtu,
Kila
Umemguzia,
umecontain kila mtu one
ushaguza kila msee.
then unaenda na nini yako.
nini.
So how is the preparation before you go on a gig?
Inakuwaga hivyo sasa. Kutengeza playlist. Kwanza hiyo kutengeza playlist inakuwaga noma.
Ni ngori?
Kuna place ingine nimekuwa juzi like a week ago. Playlist yangu ilifika katikati nikaichanganisha yote.
Ukaimi.
Juu sasa unawabamba but unaambua this place wanapenda hizi pia, so unafaa kuweka hivi.
Sio hiyo yenye unaleta.
Vibe iko sawa, lakini ukiwekea hii sasa ndo watakutambua
But
Itakuwa on top, itashika kabisa.
sasa. Na unajua at the end of the day unataka another gig there, so lazima.
yeah, so you'll have to do what they want.
Lazima.
Damn.
I thought hizi vitu mnacheza tu kutoka kwa akili.
Kutoka kwa akili random ni sawa, hiyo ina shida juu unajua ngoma mingi. Shida ni kuna place utaenda kama huko kwenu Nyeri, nikienda nitaenda kuchezea watu huko Bana Boy.
Huwezi wachezea bana.
Alafu
Wataka muivi.
Ati
itafika saa
mtu yangu ati wachezea mapiano.
Samido, za Selabitura.
itafika saa 5 niambiwe oya, masaa ya Samido ndo
Masaa yako imeisha.
Hii masaa tunasikizanga vitu zingine.
hiyo sasa. Unaona sasa? Hiyo inakuwaga tu hivyo.
So on that note, have you ever been invited to a cultural event? Yani kama hizi Kamba Festival, I know you have kitu kama Ngemi, Ndumo, you know basically
By the way,
Enye nime
hii ni ya culture fulani.
zinakaa mbaya sana.
So you will have to have places yenye iko based na hiyo, na maybe mostly where you a Kamba, guessing. So maybe wewe si wa hiyo kabila and you are not familiar with their music, but you know.
Hizi top songs.
So far hata si ati si kangemi, but ni events. So like nimecheza wedding ya Kisomali, bro.
So
Hey.
Hey, wedding by the way, huwezi wachezea Willy Paul.
Bro.
Somali. No, wait, unajua ngoma za Kisomali mi hata sijui hata moja.
Hey, Kisomali.
So ukiniambia
Mimi
Mimi najua moja, ile wametoa
umecheza
niko na
BN, ile BN wametoa na
kuna
alhamdulillah.
oh, hiyo
Alhamdulillah.
Safari, safari.
Safari.
ni juu kila mtu hakuna.
Lakini hakuna kitu huu mi huelewa hapo kwa Kisomali. Lakini najua wako na Msomali.
Ba sa hiyo kitu ilinisaidia ni first of all, mi wife yangu ni Msomali. So at least alinipatia hizo ma playlist.
Oh, hint.
So then again,
Oh, so you have a Somali babe. Damn it, damn it, my guy. Na venye wanakuanga wameiva. Somali babes.
so now
Wengine kutafuta wataita, wewe
Somali?
vile nilienda hiyo event, mwenye event akanipatia msee akasimama hapa kando yangu.
ukisha.
So alikuwa ananiambia ni aje, uko na si uko connected to the internet, eh?
Hii ni ngoma.
So download these songs. Nika download songs zote hivyo. So nikazijua sasa, unajua hii that hiyo ilikuwa my first time, my first and only time.
Okay. That was your first time playing Somali songs.
Sijaipata gig ingine.
Ulivibe naye ama kuliendaje?
Ah, iliweza mbaya. The next iliweza mbaya.
Iliweza.
The next ilikuwa ya nini?
Oh, the change of the environment ndo ilikuwa inakubamba ama ni nini ilikubamba? Juu mimi hizo ngoma tu labda nione wao wakiimba na wakidance, si mimi niko involved because they have
Wakidansa.
Ah, mi hata sikutoka hata kwa DJ
weird dancing style.
Ni kutingisha tu.
box. Nilikuwa naangalia tu.
Na crowd iko
Ilikuwa on tops kabisa.
Mto.
damn it, damn it.
Nikatoka hapo nikaenda ya Kimeru. Ya kijana alikuwa ametaa, so lazima ucheze ngoma za Kimeru.
Kimi. Za Kimeru we.
What the fuck do you have kuweka gigi ya kijana juu ametai?
Na kupata na by the way, kupata ngoma za Kimeru.
We hujaona hiyo? Alienda gig ya kijana juu ametai.
People out here have money, bro.
Hiyo si ni normal. As in ukitoka kwa keja.
Hey, what are gonna do?
Unaweka celebration juu mtoto wako ametairiwa. That's new.
Hukuwekewa
Gani? Msee mimi wacha ngupe yangu.
Christ. I hope so.
I think hata Shekini Mkamba tu ashaipitia hiyo. Sisi kazi yako ni kuenda kwa shamba kuchimba mangwashe, sawa, kutengeneza ile brick house yenye iko na nini, it's made of big nini za shamba.
Sasa.
Zile unaenda unalima unatoa hizo ma big big whatever ma blocks tu kutoka the normal loam soil.
Ma blocks.
Oh.
Then unaenda unatengeneza hicho ni kama kipyramid chenye kiko roundish somewhere, alafu kiko na kamlango.
Oh.
Ako kamlango nikakuweka makuni. Na hapa juu kuna ka space kenye kanatoa moshi. Ni kama tu inaitangwa the chimney ama hizi vitu za kuchoma matakataka, but
Sa kwetu tunachomanga makaa hivyo. Hiyo kwetu ni ya kuchoma makaa.
sasa mi I'm talking of kakitu kadogo, kakitu tu kadogo, size of a small box tu. Then after hiyo makaa ishachoma na hiyo nini mablocks zako zimechoma kuchoma, pale chini ni makaa, hakuna moshi, hakuna nini, unaweka your nini sweet potatoes na unapiganisha hicho kiblock chote, unaifunika na
Unaifunika.
Unaifunika.
unapiga laps dakika kaa 5 hivi tu.
So hiyo ndio celebration.
Umecelebrate manze.
Kwetu hadi wasee hukuja.
Aya, hiyo ndio like that's the nini, that's how people do it. That's what you'll be doing. Hakuna stuff ingine.
Kwetu so kwetu like si umekaa ukitai, si unakanga zile 2 weeks ama 3 weeks ama a month kwa keja. So kuna ile siku ya kutoka kwa keja.
Kuna siku ya kutoka kwa keja.
Hiyo siku ya kutoka kwa keja.
Kwani hizo siku zingine zote umekaa?
But you know, come to think of it, I think sahi from what I've gathered around Kenya, I think Wasapere, wa Meru, Waluhya ndo wanatakigio nini ya circumcision serious.
Kwetu ni serious.
Juzi Wakamba mi kama mimi nilitai nikiwa nursery. Unaona?
So hata huko unajua shit.
Na kwanza mwenye alinitai ni shosho yangu na hivyo na story imeisha.
Shosh, hapana, yako ni date.
Shosho yangu alikuwa medic, so yeye ni allowed.
Shosh.
So
Oh.
Ni wale walikuwa mtai wa oh.
watu wa kwetu wote tumepitia huko.
Nilikuwa nadhani ni wale sasa mashosho wenye sawa najua.
Ah, si ile traditional.
Unapeleka vacation kwake then
Si ile traditional.
Katani.
kurudi una.
So unapata I think cultures mob waliacha wafollowigi hizo nini sana. Wase wenye ufollow.
Oh.
Mi najua hiyo wasapere hiyo. Kwanza si inakuwaga after class 8 au inakuwaga hivyo.
Kwetu sana after class 8. Na ukitoka lazima kuwe na celebrate kubwa.
Na lazima pia ufunzwe pia huko ukiwa huko, then unafunzwa sasa the nini vile unafaa kuwa.
The traditional way.
Enyewe watu wengine wanachukulia uhume so serious.
Serious.
Mimi actually I was late kutai, nilitai nikiwa nikienda upper class, so nilikuwa class 3.
Hiyo ni serious. Ni serious in a way huwezi enda form 1 kwetu before utae.
Kama hujatai.
Actually the only culture yenye imemaintainiwa na kaa culture ya Kikamba ni tunajuaga August.
Dead.
Utaona wase vijana tumefungwa tuleso huku kote tao.
August nayo tuleso. Hiyo nayo imekuwa maintained.
Inakuwaga ni August ndo kutae.
Wao huenda August.
Ni kutae.
Ndio long holiday, so lazima wakati wa hapo.
Inakuwaga hivyo.
Yetu hukuwa Dec after umemaliza class 8
After class 8.
Wa
na ile period ya kuenda form 1.
ni deadly. Eish, that's cultures zingine unakaa hivi unajiuliza, saa mbona mnafanya hivi tu, like for real, saa mbona unasema tu saa mbona, ama
Kwetu unaekea mbona?
Unajua lazima tu.
that's the way of life na
That's the way.
The way of life. Alafu kwetu wase huchangiwa.
wame make peace with that. Kuchangiwa
Kama mimi nilichangiwa like almost zilikuwa 15 to 20K hapo.
zako ukapewa we mwenyewe
Si lazima ugiftiwe.
Nikapewa.
ufanyie nini?
Ugiftiwa.
Si ume
You've been welcome to being a man. You're now a man.
Unapewa hizo do.
It's a passage kwetu.
Ulikuwa class 8, 15K ulipeleka wapi?
Nilikuwa class 8.
By hiyo time hata sikuwa nimewahi
Mzae alichukua.
Kwani hiyo unaionaga bro?
Mzae Musa mzae ashakujengea keja, anakwambianga pesa alijenga nazo keja ndo hizi tu.
juu mi hiyo time hata dhao ukinipea ni pesa mingi.
So yeye alitoa
Oh, anakwambia niliongezeanga.
ndo niliongezea. Ama wanakushikia kasimu,
Ulikuwa unajengewa ka man cave.
Lakini hiyo utapeli ya wazazi tushazoea bro.
Ah, hiyo ni utapeli. Lakini
Ukiona do imepewa ya mzazi.
Mzazi ah.
Kama juzi was my son's birthday. So nimepigia beshte yangu tumeongea, nikamwambia si hata za birthday, akaniambia oh, hiyo utapeli ya wazazi sitaki.
oh, it was your son's birthday.
Anakutumia de. Juu wazazi ukimtumia hawezi patia,
Sitaki, siwezi
Ah, ah, usitumie
hapana.
kupatia.
mzazi, pea mtoto direct.
Anajua tu vizuri sitampea. Yaani
Lakini si mzazi ndo anapea mtoto chakula. Silete hiyo ganji tu ni buy chakula Mhm.
bas. Si ndio? Ama nibuy tu mzinga tu.
Juu mtoto ukimpea tena kubuy vitu ya mzinga.
Ni celebrate.
Man, tumedigress. Sasa back to you.
Ungebuy unga.
Like so you have gone so many events, I'm so sure. Ukicount hivi ni kama ngapi ama gigs?
Amepiga gigs.
Sinataka pia ni approximation.
Bro, mimi nilianza ku DJ 2010.
20
Hey, 2010.
2010.
Mlikuwa wapi?
Mlimeet na DJ Georges lini?
Georges actually nikianza ku DJ nilikuwa naenda ku practice kwa Georges.
Eh.
So naingia YouTube naangalia this and this and this, hii inafaa kufanya hivi. Then Georges that time alikuwa na decks.
Ndo alikuwa ametoka
So naenda ku perfect.
Kwako unaenda practical
Mombasa.
Ndo alikuwa ametoka so naenda ku perfect kwake sasa.
tu.
Okay.
Ilikuwa hivyo.
So hiyo ndo time mlilink.
Hiyo ndo time buda nilikuwa
Mlijuana ama mlikuwa mshajuana?
2010.
hata maboys hujuanaga. Sijui hujuana tu hivyo tu, tunapatanaga tu.
Oh, mnapatana tu. Oh, Mamuri abedhi mamuri hatunaanga nini.
Hatunaga ati
Patana hivyo si ni marafiki.
Nakwambia hivi na hivi na inawezekana ama iwezekani. Kaiwezekani inasonga.
nakaa tu hivyo.
But napenda, I love boys for that manze. Msichana lazima uende deep. Ai. Anyways.
Actually hata Georges ndo alikuwa ananipatia magig za kwanza, mawedo, manini.
Zile ameona extra.
Ndo alikuwa amepata extra, so amebukiwa toy, so ananiambia, ni aje unaweza enda place fulani ya niishi.
Enda upige hii.
Na sasa hiyo anajua umeiva, so ana shida.
Na hakuwa na wasiwasi.
Na ukiona akikuaminia hivyo ni hata yeye ameona something.
Oh. Hata yeye ako sure amekutii. Ah, tushaikuwa na DJ Georges hapa.
Oh, 2010 ilikuwa kitambo.
Nilicheki hiyo podcast.
Ulicheki. Na akatupea hiyo story yenye mlikama hapa mkaanza kuform ka boys club ama ni kanini.
Ka Boys Club.
Venye mlianzisha. Alitupea story yake ilikuwa crazy.
Tulikuwa hadi na, tuko na hadi graphic designer boy wetu anaitwa Tishon, ako.
Alito ako Kanairo? Tishon.
Oh,
Na yeye alianza kaa DJ.
Mlianzanga naye lakini yeye aka
Lakini sasa yeye ngoma alikuwa anacheza jo mapop manini bro, ma dubstep, hizo mavitu zingine haziwezi kubaliki.
Oh, by the way ukiingia into DJ world lazima utafute ngoma utakuwa unacheza ama huu unacheza tu like
Mi nacheza everything.
target audience.
oh, unacheza kila kitu.
Mi naweza cheza everything, but ukitarget audience fulani, so unaona kama sasa kuna ma DJ wa mapiano.
Kila kitu inabamba wasi.
Hao wana
Amapiano
Yeah.
DJ ya mapiano, kuna ma DJ wa reggae.
pekee, wa reggae pekee.
Hivyo. So mi nacheza everything.
Would you advise anyone kumeja na basically kitu moja ama to just do it general?
I think ukimajor na something specific unafaa kujitolea And you're supposed to have the connections to that genre of music you decided to play.
You have decided to do. So ufai mtu tu afai kuamua ni ya mapiano tu napiga na ni juu tu ako na passion ya kucheza mapiano ama?
Kuna inakuwaga hivyo, ni kama kuna DJ wa wedo, kuna DJ wa corporate, kuna DJ wa club, kuna DJ wa concerts hivyo.
So kuna kuwa na that different.
Watu ni
So lakini unajua sasa at least DJ wa club unaweza piga corporate, hiyo ni
hauwezi piga DJ wa club, corporate
Juu kila kitu
rahisi. Hata wedo unaweza piga.
unaweza, lakini event,
unaweza piga.
Sasa wa wedo sasa ndo shida. Mpeleke pale asumbuane na hao watu ulikuwa wanaambia walevi wanakuja kwa DJ box.
ngori.
Na alafu unajua sasa
Na wedu ndo wanaitisha kwanza.
na wedo kwanza, wedo inakuwaga fiti sana.
Alafu unajua ngoma ngapi za Edo sahi? Hakuna.
Zinajua tu zile za Wagikuyu fulani zenye hucheza kwa kila,
Acha hizo bro, nimeenda wedo fulani.
Kuna ngoma.
kuna mingi
Nimeenda wedo fulani ilikuwa ya Catholic. Tumeenda saa so Friday tumefanya rehearsals, wewe utaingia na hii ngoma, bride ataingia hivi hivi. Asubuhi kufika, hey, padre wa hiyo church akasema hizo ngoma jozi
haziwezi chezwa hapa,
Asi hapa manze.
hazichezi, na mkicheza hivi hii story inaisha.
inaisha saa hizi
Na
Natoka, misa
tu
unajua ni wedding day na ni asubuhi
natoka.
na msha practice.
na msha practice. Ilibidi sasa niliokolewa na mzee wa hiyo church, aliko na collection ya hizo ngoma za
Wa
Hizo ngoma za Catholic.
Catholic.
Kwanza Catholic huwezi cheza ngoma zingine
oh, at least
Unacheza sijui parish sijui ya Murang'a.
isipokuwa zao.
yote parish mzima zote.
Unacheza parish sijui unacheza ya Kisumu sijui wapi, bora ni ya Katho iko sawa.
Bora ni ya Kabo.
What the
Unajua kama kuna kama dem akiingia siku hizi wedo, kuna ngoma fulani inaitwa Beautiful in White, kuna Perfect Ed Sheeran hivyo. So hizo mangoma ndo una expect ziko slow, msee anaingia.
Yeah. Alafu ndo una expect hizo ndo kabisa kila mtu
Zientice wasee.
Sai, hey, ulikuwa unaingia na hizo za Katho hiyo.
ataentisiwa nayo.
By the way, Kabo huwezi cheza hizo,
Na huwezi do anything.
Man.
padri atakataa.
Kwani nikuulize, music iko na shida gani ama ni the premises ama shida ilikuwanga nini?
So Kabo
Unajua wase religious hata uwezi.
Actually inakuwaga sije, kuna kwaga tu na different nini rules za different places.
za different. Lakini Kabo wako na ngoma za kila like function.
Okay.
Wako na zao.
Nzuri za hiyo.
As in kuna parish
Wao wako na zao za function.
Juu hiyo folder nilipewa ilikuwa imeandikwa ndoa.
ndo.
Iko na ngoma kama
What the
Hii ni ya ndoa pekee, ni ya ndoa
folder mzima hiyo ni ya wedding.
hiyo ni ya ndoa pekee.
pekee.
Okay, they're well organized. The fact that walikuorganize wako na zao za ndoa, basi ni sawa.
Huyu mzee actually angekuwa mimi ningekuwa tu ni kamenuka bro.
Kamenuka.
Kamenuka hapo.
But kupatiwa kwa kitabu wanakuwa na kitabu ya hymns.
Yeah, at least na uzuri
Uanze kutafuta hizi.
Unaangalia title una search.
kwaya ilikuwa pia ya church ya Katho, so ilikuwa.
Oh.
Okay.
So uko na big backup.
Oh, wasema hivyo na kuna ingine, there's this other one niliendaga, I think ilikuwa Seventh Day.
Adventist
Ah, pia au
Lakini sasa si
church hizo au ni wengine?
ni
Seventh Day ile tunajua, ni ingine saa ya mtu fulani, mzee fulani, sikuelewa hiyo church.
Sile ya Seventh Day ya saa tu.
Nilikam nikaulizwa, "What are you planning to play on this function?" Ilikuwa ruracio ya daughter wake. So mi nikamwambia this and this and this and this. Nikaambiwa, "Don't play any gospel songs."
Gospel.
What the?
Hiyo si Jehovah Witness. Unajua kuna SDA, kuna SDA na kuna Jehovah
Ni kama ni hizo, eh.
Kuna SDA na
Witness.
Juu niliambiwa, "Don't play any gospel song."
kuna Jehovah Witness.
Niko like, Bahati
Hiyo ni kaa Jehovah Witness.
Mi hiyo sijui.
Bukuku, Willy Paul, nini nini. Nikaambiwa, "No.
We don't do that here.
No.
Wewe ukitaka cheza hata Maima, cheza hata nani, haina shida."
My mutton.
Cheza gospel.
Like
By then niliambiwa hivyo. Na nikidhani jokes, boy fulani kama kaka hapa kando, nikaambiwa ndo atacheza, mpatie aux cable, nikampatia kaka kwa simu. Bro, unajua huyu mzee alicheza ngoma za Golden Bells za Imbu.
Ox. Na we ni DJ. Aya, ya, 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 ya,
Oh.
Hizo ndo ngoma zu cheza huko za gospel.
ya.
Hiyo saa ni Jehovah Witness.
Mimi hata nilishtuka.
Hiyo ni Jehovah Witness.
Sipendi kuiangalia in another way, but wanakuwa na very awkward. They are awkward music. Wako sawa tu.
Me I don't know them, but najua tu mahali church yao iko, sitaitaja. Kutoka kitambo nilikuwa naona tu akiwa na practices zingine. Mnakaa church kutoka asubuhi saa 2 na mtatoka church usiku.
But si unajua watu wengi sasa, if you've been raised that way, that's the only way.
Ai. Ukijipata kwa hiyo nini unasonga nalo.
Mi kwanza sikuwa napenda hiyo story. Story ya kwenda na mokoro sijui kanisa 8, alafu tutoke saa 10, saa 11.
Hawezi piga buda, kuna
Mokoro inibambi.
Bas.
ile zile hata huwezi piga jeans, wewe vaa jeans, unafaa kwenda na suti,
Ati nywele lazima uwezi enda na rasa, lazima
uchane
Hata kwetu ungeenda na ragged.
uchane. Hey.
Alafu mademu kama mnatoja unafungua hiyo shuka.
leso.
Yaani kanisa imeinvest hadi kwa leso.
Na ukiingia, na kuna church zingine pia ukiingia kwa church position fulani hata nywele yako ifai ku grow even a centimeter long. Mi nimekuwa kwa hizo nini.
We ni mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa kuna nywele inafika 7 kweli wewe.
Si ndio, if you can keep it good.
Mimi hata ningechujwa tu na hiyo appointment. Ati you've been sinyoi. Mi sinyoi.
Acha hiyo ikae.
Acha.
Have you ever been to a gig yenye umeinstructiwa something like it's like this and this, ama umeambiwa uvae hivi na hivi?
Actually kuna events mudu, kuna agency fulani mfanya na ya private soirees. So hizo private soirees unajua ni private event.
Yeah.
So kuna event tunaambiwa this is the you're going to play at a denim party.
Okay.
So lazima unajua, lazima you have to adhere to the rules.
Uvae kama dining kidogo hivi pale unapiga kasuti.
Unaenda unaambiwa kuna soiree iko mahali na ni jazzy festival, so unafaa kuwa jazzy.
So unaenda kama umevaa jezi.
Unavaa jazi. Sasa kuna ya NCBA, I think ni ya NCBA ya last year third quarter yao waliniita, ilikuwa ya nini?
Damn it.
Ilikuwa ya jazi.
Ya jezi edition.
Jersey edition.
So ilikuwa lazima uvae jazzy edition.
Lazima uvae jezi edition.
Ingine unaenda unaambiwa all black.
Mbona hizo mavitu mi unikalia?
Unavaa tu all black, hakuna otherwise.
Unavaa all black by the ama all white.
But it makes sense, wanataka kitu ikuwe unique na ibambe.
At least unaona, lakini nao unaona
Hiyo iko na kitu yenye okay, hii inaweza work na.
hata photography ikipigwa na the deco vile imewekwa, unaona yenyewe zina match vizuri.
Yeah, it looks amazing.
So na kwa kazi kwa fiti.
Bana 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 bana.
Ma DJ naonanga wakiadhere to that hiyo kuvaa hizo instructions kuliko wase wa kamera.
Lazima. Achana watu wa kamera. Kameramani.
Wase wa kamera hata waambiwa wakuje all white. Mse wa kamera atakaa mna kitu ingine ngori tu.
Kuna hata event tulieka, kuna event tulikuwa tumeweka place fulani mimi na DJ Teddy. Tulikuwa tumeweka denim. Ilikuwa white on denim. Watu hawakuwathia.
I think ni white. Na ikabidi mmewatoa.
Ilikuwa denim, all white ilikuwa fiti.
All white nilicheki.
Black edition ilikuwa fiti. Sasa hiyo ya denim,
Denim.
Watu ndo denim siku hizi wa watu hawavai. Si ndio?
Si ni kama kuna ingine ilikuwa millennials ya juzi, ilikuwa ya kuvaa jazi. Ndio alikuwa anaangalia hizo videos. Naona yenyewe like half of them wamevaa jazi, half of them wamevaa tu.
But half others, and that doesn't make sense. Mkiambiwa event, by the way, watu wao ni bo like uko na your event, nimeplan watu wavae hivi, then wewe unakuja hapo kimalamala yako umevaa directly opposite.
Opposite to other people.
But again unajua sasa usisahau kuna mtu sasa anakuja kuambiwa hiyo form asubuhi.
Asubuhi,
Ni aje leo kuna event.
Oh, labda hawakuambiwa late.
Leo mnavaa?
Ama mtu umepatana, unajua mnapatana na msee tao.
Lakini bado kama nimekuambia hivi
Unapata, si unajua Kenya tu tunapatana hata hapa kwa barabara. Ni aje? Unaishia?
unaniambia unafika wapi, hata mi nafika hivyo ni bebe
Twende, twende. Tukiwa kwa gari unasikia tuingie hapa tupige moja. Basi.
na tuende, hata sina mahali nilikuwa naenda na hivyo ndo inakuwa hivyo.
Nani? Nakwambia tu hivyo. Hakuna ujinga.
Amazing.
Umevaa black alafu kaingia kwa all white.
Hata before tuendelee nikuulize, what's your English name?
M-Pesa name ama English name, si ndio hiyo?
English names ndio M-Pesa name tu.
M-Pesa name, Meshak Mutua.
Meshak.
Nimesha.
I knew it. Kitu ilikuwa inaniambia, "Ah, uko na jina ya Bible." Something was telling me uko na jina ya Bible. Ah, watu wote uko na jina ya Bible.
Nimesha.
Bro, unajua
Kuna ka kitu kwa kame twist kidogo hivi.
acha nikuchekeshe.
Hiyo kuwa fit lakini kuna lakini
Kuna ka kitu kwa kame twist.
Unajua band fulani inakoga AIC Bomani.
Sasa when I was talking about some things you can do in church but you have to adhere to some rules, I was talking about actually Bomani because I was member of the brass band.
before upotee.
Sasa ulikuwa member lini?
That was back in 20 kutoka 2017 to 2021 wakati wa corona.
Bro. Mimi nimekuwa member wa hiyo band for 20 years.
20.
Nilikuja kutoka hiyo band around kitu. Si ati nilitoka, bado mimi ni old boy wa band.
Old boys. Kuna kwanga nao ma old boys.
But I think vile saa unajua job yangu ilikuwa imeka contradict.
Of course, something must contradict before us.
Juu unaweza pata nimetoka, tuseme nimecheza tu club hapa tao. Alafu asubuhi niambiwe tunafaa kwenda kuperform na band church.
Na alafu
Alafu sasa kuna mlevi ako pale amefika keja, ameambiwa na wife, ni aje
mlikuwa na yeye jana.
Twende.
Twende.
tunaenda church.
Tunatoka.
So mzee atainua tu kichwa hivi anashangaa. Sasa amechanganyikiwa.
Na si yule niko church.
Nilikuwa klabu mzee ndo alikuwa na si bado ndo ule, unaona sasa hiyo, so hiyo
Usi tumekuwa naye
Anaweza kuwa zile za niko church kweli ama hawa wasee wamefanya ile club ikakuwa church.
kucontradict. So ikafika mahali, so I had to choose like
oh,
That was so contradicting.
ndo nisi contradict vitu. So ikakuwa hivyo.
usikontra by the way.
Sasa we ndo ungekuwa mfano mzuri wa umejivalia ngozi ya kondoo.
Sasa unaona sasa nikakataa kuwa, I refuse to be an example.
Of a bad example.
Lakini siku hizi wasi wanatoka klabu hata kama ametoka 6, yeye anaingia tu kanisa.
Shughuli yake.
Kuingia church haina shida. Shida ni hiyo. Unajua pia pale mbele, kusimama pale
Do you think that's okay by the way, ama?
Oh, by the pia
mbele pia inakoga, hiyo ndo inakoga tu noma.
Kwa altar yenyewe ndio shida.
I think ni guilt inakuwa.
Mimi kitu ilifanyaga niachane nayo nilikuanga tu ni story tu ya job pia. I think hata watu wengi wanaachanaga na hiyo kitu ikisha kuingia
Ni job.
Wewe ulipotea.
kukutoka ni job.
Mimi unajua niliingia kitu nikiwa class 3.
Class. Nyewe ni old boy. Mi niliingia nikiwa form 1, nikagonga high school yote.
Oh.
Venye sasa nikikuja kumaliza high school, tunacheki corona imeingia nini nini. Ah, kutoka hiyo time sijairudi huko. Na alafu story ya nywele, umelisha nywele.
But unajua sasa, lakini the teacher,
By the way, nywele tena.
Mi nayo napenda nywele long, so Captain Sila manze.
the teacher huko anaitwa Captain Sila. By the way, big up Sila.
Captain Sila.
Alikuwa
Umse ni noma, si noma.
ametulea.
Noma.
Ai.
Mzee ametulea, ametujenga though. Ametujenga.
Nimesikia.
Grow, ametujenga hadi actually I think alicontribute for some guys tusiingie. So unajua vile hii bad influence nini nini nini. So yeah, at least alitu drive the right way.
The right way.
At least tunakuwa uko focus.
I would say it was the right way. And then kulikuwa na exposure mob juu ya kutravel kila weekend.
Msee, mnaenda mpaka Rwanda.
Almost every, bana.
Ndio nilikuwa nasikia mnatembea kutembea huku na band ya kanisa.
Hata USA, US.
Juu ya band.
Coast.
Mnaenda tu mnapigia watu ma brass band.
Lakini hata si tulikuwa tunatembea.
Then pia mimi hakuna kitu sijaicheza band.
Ulikuwa unacheza gani? Zote.
Nishaicheza trombone tena, sauti alto, nishaicheza drum ile big bass na percussion ile ya kando side drum.
We ni mdeadly.
Na bado nishaikuwa drum major.
Lakini hizo miaka zote umekaa huko.
Na nishaikuwa drum major pale mbele. Sasa mimi ndo niko.
Sasa mi nilifanya kitu nilifanya, nilikuwa kwa tena na sauti ya pili alto. Hakuna kitu kingine nishaipiga.
Mi hizo vitu zote. Mi si tumeperform hata mbele ya kina Moi, kina nani.
Nice. Mimi kitu stage kubwa nishaipiga.
Hey, keke. Keke.
Digress, watu wengi hawajui hizo mambo. So tutapigia story na hawajui story za band.
So tutaongelea history. So I guess hata musema hata interest ya music yangu ilitokaga hiyo enzi sasa.
Digress. Ilianza huko. So ulikuwa ka background check venye nini yako ilianza.
Ndo nilikuwa naangalia yenyewe, ilikuwa tu ingie tu hapo.
Through music yenyewe ilianza hivyo.
Juu hata tukiwa primo kuna best yangu anaitwa Peter, tulikuwa tuna perform pale mbele ya class jo. Tunawaimbia pale, kuimba.
Mayoyo nini?
Ilikuwa gani?
Hizo enzi nilikuwa nasema mashairi.
Mi hadi nishaitoa ngoma bro.
Mbele yenyu.
Sasa wewe unajua mimi kuna
Mimi nishai produce ngoma.
hiyo ya mbele yenu achana nayo.
Kutoa ngoma ama ile pia pressure ya form 2 form 3.
Mi nilikuwa nashinda studio na mabeshte wangu wanatoa mangoma. So nikajipata
Ushatoa.
nikaingia nikapiga verse moja. Hata sikumbukagi nilisema nini.
Sasa ni regret gani unakuanga nayo kwa DJ?
Kuna saa hii sidhani kuna
Or let me rephrase that one, eh? What do you think that someone should have told you before you became a DJ?
juu time ya DJ, actually mtu angekuambia ni kama unaishi the reverse the another world, the opposite time na watu wengine, si unajua?
The opposite. Kuliko wase
Ni kama uko dunia ingine wewe.
Yeah.
wengine wako 8 to 10, then uko 10 to 8.
Juu kama saa hizi umenipigia simu nikakwambia
Manze, nimekuamsha.
umeniamsha because mi body yangu, I think body yangu metabolism yangu isharudi na
Actually, nimemwamsha, sorry about that.
Eh,
kwa mchana usiku nitakaa hivi, hata kama siko job nitaangalia movie mpaka 4 5.
Isharudi.
unaweza kosa hadi usingizi.
Wow.
Umeshakosa usingizi.
Then sasa ni doze sasa hizo masaa tena, unaona sasa.
Okay.
So saa hiyo alafu hiyo sasa unajua utapitana na watu wengi.
Ni movie gani una watch saa hizi?
Mzee, mimi hakuna movie yenye na watch sahi.
Yenye una watch literally.
Nimeanza kurudia Blacklist.
Okay, Blacklist. Juu movie latest hazikubambi ama hiyo?
Imagine
Nisha watch zote. Nimewatch Ballad, Head of State, Thunderbolt,
Wow, nice.
Old Guard. Sasa lakini hizo zote unajua sasa mukuwa na time.
Na umezitaja venye zime usikii amezitaja venye zimerankiwa saa hizi.
umewatch hadi Old Guard 2.
Hizo ndo ziko juu hapo.
Unajua sasa mi mukuwa na hiyo time ya Monday, Tuesday na Wednesday mchana.
Wednesday. Oh.
That's it.
That's it.
Nikiingia sasa Wednesday mpaka Sunday tena.
Mambo yako inaanza kushikana mba.
Mpaka Sunday sasa.
Ni mtu wow.
Na balance ni kitu
So hiyo kitu chenye mtu angekuambia ni ati angefaa kukuon that you won't be living a normal life.
Aki, mtu hata unaweza imagine beshte yako ana marry. Sasa kawe una marry. Lakini sasa siwezi enda hiyo event because nimetoka kazi.
juu nimetoka kazi 8
Nikijinyima hii usingizi, nikuje wedding yako
Oh, actually
ni alafu niko job.
usiku bado niko job. Unaona sasa ita affect usiku, ita affect performance ya usiku because you have to relax.
so ni mimi nitasafa. On that note, how do you handle burnout or those kind of things? Hizo tu kusikia umechoka, the pressure is so much.
Actually kuna hiyo rest kwanza, lazima urest kwanza.
Rest.
Ukiwa na events zinafuatana, lazima urest.
Alafu pia hakuna kuoverdo drinks.
Usi overdo.
Ah, hakuna kuoverdo.
Hivyo hivyo.
Eh, ni hivyo hivyo.
Ebu wewe.
By the way, unafaa kuwa unajua level yako.
Ah, hata actually kuna time hata kama unajua level, bro, unakuwaga kuna clients wanakama wanakwambia, "Hey, umecheza fiti, umemaliza job, unafaa kwenda kudoza," wanakwambia kaa hapa.
Keti hapo.
Wanataka mu have time now. Wao
You have time. Sasa hiyo time na have, unajua mwezi kwa mnaongea tu mnakata maji. So you have to learn to say no.
To say no mostly.
Unamwambia ni aje, wazi unakaa hapo lazima ujue tu vile utawacheza tu yani.
Lazima udevelop hiyo tu style ya kuhandle.
Hata tunaweza kaa na nyinyi hapa, mzinga iko hapa. Mnadhani mi nakata maji na nyinyi, lakini nyinyi ndo mnakata.
But wewe unakunywa kamaji tu.
Nyinyi ndo tuko story. Eri hata niweke Coke kani whisky muone inakaa hivyo.
Bas.
To avoid hiyo nini, hiyo bana.
Ma strategy. Kwa wale wase mnaendanga.
Sasa but ni juu ujue saa mi tunaendanga na wao, then hawana like hatuna driver, ni mi tu the only driver. Alafu unajua like
Designate.
Designated driver manze.
huwezi fanya hii mambo alafu uanze kuendesha.
Sometimes namuhurumianga tukiwa out because tunaweza enda far
So lazima ukae like uko into the vibe lakini ukunywi.
Ah, ukunywe.
manze.
Umefika
So you have to maintain vibe yako.
Inakuwaga tu hivyo.
You have to maintain your vibe.
Eh, uzuri za kuna maboy muenda nao. So unapataga at least najua hata tukienda, hata mimi nikibit najua tu nitalala kwa moti.
Okay, nice.
So at least nitakuwa niko sawa.
That's good, that's good, that's good, that's good. But one thing yenye naonanga nyinyi ma DJ mnakuanga nayo, wasichana.
Eh, mnatuoneaga
Wasichana mnakuanga nao wengi. Si mtugawie manze.
DJ na wasichana ni hivi.
Unaona kwanza venye kuna baridi.
Have you met photographers right now?
Yeah, photographers are worse.
Eh? Have you met them?
Hao wako hata we can't,
Alafu
Ule kijana wa penzi jipya ako wapi?
hata hatuwezi waweka kwa level. Yaani photographer hatuwezi waweka kwa level. Hao wako
nimekuwa naye jana Penzi Jipya.
Ule kijana wa penzi jipya huyo.
Penzi Jipya nimekuwa naye jana.
Huyo itabidi
Kwa hiyo ndo personal photographer wangu, by the way.
penzi jipya Alfani, utatuambia ni nini unaendeleza hii town?
Eh?
Kila saa ni penzi jipya. Ni wangapi?
At least sasa hamwezi jua who is who.
Huizu. Ndo tukiona ule, maybe huyo ndo penzi.
Alfani usiwaambie, usiwaambie.
We stick to penzi jipya.
Eh?
Na
DCA tutatoa kazi yetu.
nyinyi, how do you handle like having so much shories into you? Because I'm sure wengi hata ndo wakukujianga.
Actually, chenye unafanyaga hiyo ni ushazoea hiyo, mtu uzoea with time, but
Lakini before uanze, si ulikuwa body count yako iko kama 100 hivi?
ukianza by the way, hiyo ikikuingia sasa unapataga I think it comes with maturity pia. Eh?
Maturity one.
Kwanza ukienda pale ukiwa uko soko wauna mtu. Hey.
Kuanya utaanya kaa nonsense.
Kila siku, kila siku.
So kitu ya kwanza ni before uanze hizo mavitu, labda usettle ama.
Unajua, hata si kusettle. Unajua kuna lazima tu ujue ulianza ku DJ juu ya nini, tuanze hapo.
Juu ya nini?
Okay.
Kuna mtu alianza ku DJ juu ya madenge, bro.
Wacha.
Kuna mtu alianza ku DJ juu
Hey, watu wanajituma hivyo juu ya madenge huko nje.
Ai, kuna mtu anaweza ingia huko juu.
Hey, yeah.
Ni kama mimi uniambie tuliingia kufanya podcast juu ya madem. Niko like
Lakini siku hizi wanajileta.
wanakuja, si nilikuona
Ah, no way.
niliku so hiyo ya nilikuona kwa hiyo nayo mi ni sawa, nitakubali tuone, lakini ukikuja na motives zingine I'm like I got a girl man.
unakujaga unakujiwago.
But sasa lazima utakujiwa wewe kama wewe,
Kwanza siku hizi kwanza wacheki, bro.
Alafu zingine huwezi kataa.
Hey. Wanakaa wakwambia ni aje, mimi nimekufollow IG.
natakurombosea mbaya.
Yes.
Namwambia, ah, that's hiyo ni fiti.
That's good.
So unajua umemwambia tu ni fiti, anakuuliza unataka job saa ngapi?
Na ukijua wewe hiyo story ya unatoka job saa ngapi, kuna that's it.
Bro, bro, hata mi mujizimisha, bro, mujizimisha.
Hiyo ndo green flag.
Ah.
Lord of Shekhy, bless me.
I'm like, si Mungu si waleta hivyo. Gawia wengine huku, juu huyu yake imetosha.
Unafikaga then unajua sasa unaonaga tu watu kila weekend, unaona watu tofauti, so hata wewe unajiuliza sasa hii itasaidia na nini?
Watu tofauti by the way. Wow. At least una come back to your senses.
Na kila saa
Unajua inafika pahali unaona hakuna place inanipeleka hii kitu.
Inafikaga point unaona sasa hustle imeanza kujipa, so hii do utatumia kuimpressa watu ama utajijenga?
Ama utaanza kujijenga.
Unaona?
Hizo swali mwanaume bloody fucking hatajiuliza one.
Ah, ah, huo ni new, hawa wanakuwaga manewcomer kwa industry.
Na by the way, one thing I've noticed, because I have a guy mwenye ni DJ na namtambua sana, but ajai julikana, watu hawamjui na nakuanga na hizo vako. Like ushaiona ule msee ka limelight tu kakianza kamwe, hata si limelight ile tu Watu wanaona ni mnoma na wanakusifu we ni mnoma juu wenyewe we ni mnoma.
Sasa hiyo nayo isikuingie.
Hiyo kitu inakuingia.
Hiyo ikikuingia sasa ndo kwa shida.
Hiyo kitu inakuingia. Niko na msee kama huyo. Msee najua huyu msee akipewa platform hivi ya perform, ako fit, but one, hiyo story ya mi ni mnoma, atachoma juu ya hiyo ataenda hadi aanze kuwa na ego stories zingine hapo.
Atachoma.
I'm like, ai, mi sikujui.
Kuna watu hapa nje wanoma, but sasa shida inakuwaga ni hiyo tu discipline tu. Hiyo
Discipline.
Discipline.
By the way, discipline.
discipline tu ndo kwa hiyo.
Discipline, that's the word you are even looking for. If kama una discipline.
In this world manze.
Mimi kama naweza ingia Friday job na niko na gig ya Saturday na utaona hata nimeguza tei.
Aha.
Na nimekuja na watu na watakata tei. Tuko hapo, tuko pamoja, lakini mimi mkiniambia nawaambia niaje?
Na umecheza kwa klabu saa hiyo.
Niko na gig ingine, niko na gig ingine kesho na hiyo gig siwezi taka kuchoma. So I need to be fresh.
Yeah. So
Uje amka na hangi na uingie gig, bro. Unajua one thing
Na lazima uingie.
ni deadly.
Kitu ya kwanza lazima uingie.
you guys need to know ni DJ akiwa ameboeka ataweka ngoma, hata ngoma akiweka ngoma
Hata crowd itaboeka.
Hata haziakangi vibe.
kali aje, kuna vile ataingiza tu itakuwa
Itaboeka. Usikie zi.
Itakaa huko.
inakuwaga tu hivyo.
That's for sure. So DJing calls for a lot. You have to be one, discipline.
Discipline, discipline.
Discipline is everything.
Wow.
Pia appearance yako pia humatter sana.
Lazima utokee fiti.
Appearance.
Lazima. Wagwan, wagwan.
Juu mtu lazima atakuangalia hivi aone huyu msee naweza mpatia job ya ofisi yangu ama siwezi mpatia.
Naweza mpatia
Job ya ofisi. Kuna gigs za DJ za ofisi.
za corporate.
Oh, unasema ma corporate.
Kama ma corporate, kama last year nilicheza, kuna gig nilicheza, kuna this company inaitwa aje, Kofisi.
Oh, yeah.
Nilicheza end of year party yao. Iko na branch kama iko na wao ndo wame host big companies in Kenya. So unajua pale huwezi enda hapa umepiga t-shirt.
Lazima uvalie fit.
Umepiga jezi ya Chelsea hapo.
Ai, mimi nakwambia kuna mali naendanga na
Bana. Sasa
Watokea like
slides.
kutoka Sunday hujatoa jazi.
as a presentable bana.
Eh?
Kutoka Sunday hujatoa jazi.
Sasa wacheni niwaambie kitu iko. Mmeanzisha topic hamta win.
Hata inatusumbua hapa.
Mmeanzisha topic hamta win kwa sababu mnaongelesha you know what talking to, man, world champions wadau. Na nyinyi wote ni wa Man U.
Hii kitu.
Lakini unajua kuna best yangu aliniuliza, kuna best yangu alikuwa ananiuliza PSG ilishinda kupigaje Chelsea.
Mnafaa mnyamaze. Mnafaa mnanyamaza. Acha niwaambie.
Unajua nilimjibu aje?
Hata watu wa Chelsea hawakuwa wanaamini watapiga PSG.
Mi hata nilimwambia unajua sasa shida ni we respect our parents, we respect our mothers, hatuwezi piga wa mama. So unacheki.
Hatuwezi piga, oh, type shit.
What the fuck did you just say?
Enyewe si vizuri hata as a man unaguza hadi yes.
Si poa as a man, you need to respect the society. Eh? We cannot exist without you guys.
Wa
Eh?
Ati hiyo, wacha nikwambie, unaona ako ka point ka nyinyi wa mama na kajua, lakini venye ameitoa
Nyinyi ndo wamama, nyinyi ndo wamama.
Imetokea vizuri. Point imeitwa.
ndio point imeitoa. But one thing I have to tell you, PSG venye ilipiga Chelsea,
Lakini we are proud. Wait, sisi tuko proud wamama kutuletea lazima hiyo kikombe tu EPL. As in we are proud.
thank you. Hata kama unatwita wa mama, unafaa kuni address champions, world champions.
Lakini it's for the mothers. Wa mama.
And funny enough, you guys mmeona Chelsea women's pia wamebeat the same PSG women, the same score, and mind you, the same numbers of people wenye walifunga number 10 and number 20 ilifungwa hivyo.
Ndo walifunga bado.
What are the odds?
What are the odds?
What are the odds? Na tunawafunga this 3, sawa, ama ni match fixing sasa?
Lakini si mnajua Chelsea mtawin hiyo kikombe tu. Ni hivyo, ni hivyo tu, hakuna ingine.
Aje? Hiyo ingine.
Si ni hivyo sasa.
Hakuna ingine, ni hadi sasa next season, sorry.
Hakuna ingine. Like you have to wait for another 4 3 years.
Hapana, Club World Cup inachezwa ni kama World Cup yenyewe, so inachezwa after 4 years.
Inachezwa kila after 4 years. Oh.
Na si tutakuwa na kabadge hapo, Ka golden badge.
Wait. Hiyo ni ya pili mmewin.
You see, actually we are the oldest, previous holders and the now holders. So when you are talking about world champions, please kindly talk about Chelsea.
Hiyo sasa hamwezi guzika.
Acha tu mimi ninyamaze.
Unajua nyinyi wa Man U hamna point. Watu walimaliza namba, kindly number 17 ama? Bas.
Usiamshe ulcers.
Mnashindia mkibeg Mbeumo.
Lakini unajua pia birthday yangu kwa 17th, so haikuniuma mimi sana.
Haiko kwa.
Haikuniuma sana.
Lakini mimi
Hiyo ilikuwa lucky number basi.
nilikuwa najua Chelsea itapiga PSG. Lakini Chelsea ikifika final kuna bad something about them. Wanafunga watakaa ni kamoja.
Acha nikupatie funny story.
Ehe.
Tumeenda kuangalia game on Sunday. Imewekwa.
Aha.
Nimekaa best yangu wa Chelsea anaitwa Matthew. Amekaa makona psych. Tukamwambia mimi na best yangu ni wa
Alikuwa wa
Tulia.
Chelsea.
nice.
Nikamwambia kaa hapo. Kaa hapo.
Tulia, tulia.
Tulia upe.
So mi nikaingia online.
Aha.
Niko pale Betika, niko Chelsea imepewa odds za 5.
Kwanza ilikuwa wakianzisha ilikuwa 5.
Ilikuwa 5.8.
Before game ilikuwa 4.6, I
No.
Sasa ilikuwa 5.
think 8.
No, ilikuwa 5.8. Mi nilienda nikaangalia mi mwenyewe.
Sasa mi ni nani?
Hiyo time wanaanzisha ama before anzishe.
Before game odds za Chelsea ilikuwa
Sa nili
Zilikuwa 5.
5.8, odds za PSG ilikuwa 1.73.
Sasa mi unaona ile kujokea Mathayo.
so mi kwa time nilikuwa nataka kuwekelea. As in nilikuwa naamini Chelsea hivyo, nilikuwa nataka kuwekelea.
Mi nilikuwa najokea Matthew. Mi nilikuwa najokea Matthew nikaekelea so.
Okay.
Na nikaekelea Chelsea. Buda nilitoka na punch bro.
Naona that's good. Mi funny enough, hata nikuwe sure aje timu itashinda, mi story ya betting niliacha kabisa. Manze kashai ninyorosha mzuri hivi.
So mi
Kavieta, ushacheza kavieta kalinioshanga dhate.
Buda, Buda kwani nilikuwa na ganji mingi haya.
imagine
Zilikuwa zimetoka kwa hiyo side. Yaani ushaiamua we ngoja nikuelezee sasa hiyo story ya Aviator fiti.
Oh, zile unashindaga.
Aviator mimi nilikuwa nimechukulia kama kazi daily, asubuhi kutoka asubuhi 6 hadi saa 4 ni
ni sinikazi. Sinikazi.
Oh, by the way, nakwaga hapo kanakuwaga vulnerable by the way.
kutafuta do ya ai. Mimi usikii ama saa 6 usiku nilikuwa hadi nishajua masaa ziko vulnerable. Naamka unaweza ekelea dhao dha mbili, hizo ndio pesa nitaekelea, alafu niende nitafute pesa ingine mob hapa. Ningetoka na dhao 7, dhao 5, na mimi niko fiti na kaa tu kwa nyumba. Wase mtu anashindwa, we una survive aje?
Nishaekelea Roabe nikakula tao 8.
Bao 8.
8.
Sijawahi rudia Aviator tena.
Roabe tu bao 8.
Bas, eri we uliepa after mimi niliepa na si ati hiyo ndio mara yangu ya kwanza kugongwa.
Kalifika 4, hiyo ilifika 4.
Before nigongwa that ni ile mingi na ile sasa ushai ni kama Ruto, umepigwa makofi mingi lakini umeamua, siendi, hakuna mahali naenda.
Bado ni bado ni
Niko hapa, mtajua mimi ni nani? Mimi ni noma si noma.
hii inakuanga psych after usha win. Unaona ukiwin tu wanakupeanga tu ile hope ya utakuwa una win. Ukipata waka hope kidogo tu ni hivyo, trust me. Hata ulose aje utarudisha ganji.
Mse, mi I'm against betting, man.
Niko na best yangu, kuna best yangu mwenye sasa aliniintroduce kwa Aviator. Bro, nikaa naye tu hivi. Within 1 hour naona ameingiza 30.
Akona. Bas.
Kwanza akaniambia twende hata nikakushikia tei.
It's that simple.
Alafu jua hiyo kuona umeona na imefanyika na tumeenda ukani
Ikaanza kuingia tu.
The same thing, mimi ndio msee ani convince nifanye, niliendanga nikaoneshwa na msee akinini.
trust me, hata mimi siku nitafanya.
Yeye mwenyewe akicheza na akawin. Yeye hata kuwin that, yeye aliwin 7 tu. Na alikuwa amekelea ngapi? Punch.
Wow. So
Yeah, so like si kuwekelea tu punch, alikuwa anaekelea punch juu punch chini.
mi sijaicheza Aviator.
So hiyo ni dhao.
Sijaicheza Aviator.
Hayo nilicheza. Kuna ingine inaitwa Game Mania ya kuspin.
Lakini kuna acha Aviator, kuna virtual ilikuwa, kuna ile virtual sasa. Ile nachezanga 30 seconds. Sasa ndo nilikuwa nacheza. Hiyo nimekula hadi like 45K na niliingia na I think so ilikuwa less than 100 kwanza, na nilikuwa nimeboeka tu kwa keja, nilikuwa home.
Ulikuwa unaekelea chwani chwani ama?
Unaona ile tu umeka hata siku acha 33 bob. Nilikuwa tena 33 juu kwa so kuna 33 kaa tatu.
Oh.
So after imeenda ikafika like so tatu, nikaona hapana, acha nitoke kwa 33, nikaweka chwani chwani.
Chwani bas. Hivyo ndo kana kufanyaga.
So nikacheza ikafika hadi ilifika 6K 5K hapo. Nikaona hapana, kwani nacheza na 50 bob sasa.
Acha niweke dhao.
Wanchwani. Mimi sikuwa naenda sana.
Uko na patience.
Hawezi sana huyu
Nilikuwa napoteza kidogo.
Uko na patience. Sasa usikii mimi after nimeona sasa ile normal yangu per day nilikuwa najiwekea hata dhao 2 dhao 3. Mimi nikitoka na hiyo na nimekelea dhao 1, niko sawa.
Kwa saa.
Borake situmii do yenye niko nayo, natumia do yenye nimetafuta hiyo yenye nimetafuta hiyo siku.
Unatumia do yenye iko hapo kwa site.
Sasa sijui greed ilianza wapi, na si ati greed ya all of a sudden. Wacha tupandishe tuweke dhao 5 sasa.
Tupandishe.
Kidogo hivi dhao 10. Kwanzia dhao 10 ndio dust ilianzanga.
Mimi nishaekelea na 5K lakini ilikuwa once. Na nilikuwa nimekaza.
Kuna ingine inaitwa Game Mania, inakuwaga ya kuspin na inakuwaga ni 5 bob.
Ya kuspin.
Kuspin.
Unafinyaga tu hivi unaweka total spins kama ni 200 spins na 5 bob. Unawekaga, mi hata nilikuwa naweka so na naweka spins za 250. Bro, nilikuwa naingia kila asubuhi. Natoka hapo na tao 2 kila asubuhi, nasema it was a good day in the office.
Kama job. It was a good day. Yeah, that's a good day, man.
Hivyo ile siku kaliamua kuninyorosha
Mali
Unapata bao mbili, bao mbili kwa siku.
tao 2 na umeekelea so.
Na saa hiyo ni saa 3 na already uko na bao mbili.
So una pressure hadi ya kesho sasa uko sorted.
Unafanya hesabu ya mtu alienda kazi asubuhi, hata ni bao mbili.
kazi, hadi uko na pesa mingi kumliko. Alafu unaanza kupigia hesabu ya
Kumliko ishakuwa kazi.
Alafu sasa
dhao 2 per month, utakuwa unapata pesa yeye anapata pia.
kuna nini ingine inakujaga inaitagwa bonus bro. Kwanza kuna ingine nimeingia job, nimeitisha tu drink, nimekaa kama nilikuwa na kasoo pale, acha niingie.
Kabonus.
Bro, ilikuja bonus hivi. Spin moja ikanipatia 900.
Moja tu.
Ya pili Ikanipatia 900. Ya tatu ikanipatia 15 hivi.
Eh, ulikuwa na kismat.
Buda, nilitoka na 15K saa hiyo saa hiyo na
Umewadhukuma kwa wadhukuma.
After hapo X siwezi.
Ngori mbaya.
Beti ni kujia pesa yote imekupea. Hata ikuwa ilikupea aje.
Eri wewe mse. Nakwambia tu eri wewe.
Hiyo algorithm hutumia sijui wakaje.
Hata kama una recharge, so uta recharge tu so twingi. Wa utakuwa una recharge, unakula kula, kanaenda.
Kanaenda, eh.
Unaona simu yake so ingine. This is my time. Kana kula kula, unapata pata, kanafika so mbili, kanaenda kote.
Lakini kusema tu ukweli, do you think unaweza advice msee tu akele hizo mambo ni the same, ni the same tu na trading tu, forex?
Eh, ni kama trading tu.
Eh, by the
Yani unaingia hapo sawa, ukianza kuenda loki kidogo unaona aha, kidogo kuna ka system, aha, unapata pata tu ganji msee, siku moja kata kunyorosha kakushikia makende vizuri.
Ah, kana kufinyaga vizuri.
Wale kama wewe uko nini, hata utaenda ujinyonge ama uko strong enough, ah, kujinyonga nayo itakuwa mbio, ama nimedanganya PV?
Lakini wasee hujinyonga aje juu ya betting?
Aya, nimesikia ukiekelea do wasee wengi hujinyonga hata juu ya timu yao kupigwa. Umeona hizo, umesikia hizo mastori? Kuna wasee hujinyonga juu ya
Alikuwa hadi na
Nilisikia mzee hata anagamble hadi na school fee, mzee.
Eh, kuna mwingine alikuwa hadi na supermarket.
What the fuck?
Over supermarket sasa unajua lazima iko over 5 million plus. Kila kitu ilienda na Aviator.
Aligamble.
Mimi sijui unacheza aje Aviator inafika hapa.
5 mil.
But hiyo I think hiyo kuna watu wako addicted to hiyo.
Ni addiction. Ukithink unaona tu inaingia tu inakuja addiction.
Ni addiction. Hakuna
Na ni mbaya. Ai, Na ni mbaya.
How will you explain all that?
Tupa simu.
Na ni mbaya sana.
Simu ndo inafanya ubet. Itupe, kaa bila simu.
Kuna best yangu anatokaga hadi anadelete account, sijui reason addiction, sijui nini, anakaakaa anakwambia, "Niaje, suicide na ile login yako."
Eh, kabisa.
Unashangaza hiyo.
Si unisaidie namba yako ni register na
Juu yake asha delete account. Ni ngori. So digressing. Una stay aje relevant to an ever changing culture? Like unaweza pata recently tulikuwa tunabambika sana na gengeton, sahii tunabambika na Alberton. Kuna time fulani ilifikanga pale tulikuwa tunabambika na amapiano deadly.
Amapiano.
Unakumbuka tukishinda Gelian Amapiano nayo imestay.
Amapiano, lakini wave ya amapiano bado iko.
Amapiano iko kwa akili, lakini sasa iko
Sahii tumerudi R&B na old school bongo, inakoga tu hivyo. Like, what you need to do is, so long as you know the art of DJing, you really need you all you have to do is have the songs.
The songs themselves and know how to like
And how to uzijue.
Okay, so wewe una stay relevant aje? Ni kuku have the nini, the songs na uzijue ama ni
Eh, lazima pia usikize madj wengine, bro.
Huwa unasikiza ni za madj wengine?
Bro, mi hutoka Machakos kama siko job, naenda Nairobi, eh, Club kusikiza msee akicheza.
Kwenda live performance ya msee.
Na saa hiyo anacheza hivyo, niko hivi na Shazam, bro, niko hivi na Shazam.
Ngoma ameweka,
Zote to next. Nice, I love that.
Inabidi.
That's Ni the same too.
Inabidi.
When you are in the culture of something, you must see what others are doing. Even if you're not copying them, you want to learn something from them. Na, by the usiwai Diversity, thank you.
Diversity.
Na usiwai dharau msee juu unaona ati yeye anacheza tu pale chini and local. Huyu msee anaweza kuwa tu ni exposure ndo hajapewa ya kumpeleka mbali.
But again, unajua what unafaa, wase wengi wanafaa kujua ni kutembea ndo unajua hizi vitu.
Exposure.
Juu mi wacha nikwambia, kuna time hata muingia Banos Afro night yao. Sasa afro yao inachezagwa na Manaija.
Oh. Na
Now
Sijaikuwa bana ikichezwa na mnaija.
sinafaa kuwa deadly basi.
ngwambie anaitwa Ascom.
Yeah, inafaa kuwa deadly because big up.
By the way, big up Ascom. Ascom anakuwaga noma ile design unasikiza, unaweza sikiza afro, ni afro piano for 2 hours. Ngoma zenye zimechezwa unajua ni less than 20.
Una
Thank you.
Lakini una vibe bado.
lakini vibe iko top.
Lakini unasikia tu fiti. Kale kabit kana kugongea hadi.
Alafu saa hiyo uko hivi unaona watu huko vile wanaimba hata lyric to lyric, uko zile za this is what I've been missing, bro, ningekuwa tu nakujaga tu huku kila time tu.
Ah.
Inakuwaga tu hivyo.
Lakini I've been to Habanos like twice, thrice, vibe huko iko top.
Umeenda ushaingia hiyo Bolasville yao?
Eh, sa Bolas, sijaingia Bolasville
Umeiona. Umeiona hapo.
Sasa muenda Bolasville on a Tuesday.
on a Tuesday.
Unatoka hivi, bro, 4 am, 5 unatoka hivi unataka kwenda mtaa. Unaona tu watu wanaingia tu wanaingia.
Ndio watu ndo Anaenda
Na ndio
Na DJ amechange sasa, ameingia mwingine
unatoka.
Mwingine.
fresh.
Unajua the more DJ anaingia akiwa fresh, the more
Hey.
The
The more the
anarudisha
more sasa vibe
vibe, the
vibe top.
inaingia.
energy is new, it's refreshed. Nice, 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 manze. Hey, lakini it's tricky kinda.
Ah, ni tricky, lakini pia unajua pia hata hizi mamix za YouTube za nini lazima pia usikize.
Oh, na do you have a project coming up? Something because nimeona wasee wana diversify, lakini sitakaka ku mention something nini specific, but there's so much diversity saa hizi and they are giving mwah, ziko tu tamu yaani.
A lot. Funky vibes. Bar.
Zinakuja hizo manini actually kuna project tulikuwa nafikiria kudu. Nataka kuanzisha tu pia hizo ma live tu vile kina nani Teddy wanadu.
Yeah, live on a different path.
But sasa wana different perspective, eh?
Tumeona The Bag, Kejani and the likes, eh? They are trending.
Yeah,
Funky vibes by DJ Nick.
Funky Vibes.
Penthouse Experience.
Yeah, na kina venye wanaenda wanahang out wako na kina nido ama ni
Wow.
Kuna hata nani, kuna mwingine alichezea kwa lake katikati, anaitwaje, Lodwing.
likes. Ni nani? Na pia kuna
Yeah.
Yes, sijaona.
another DJ woman, sijui ni Lizni.
Listening.
Lizni alichezea alongside kwa lake, lakini sikumbuki ni lake gani.
Oh.
And it was amazing. Kulikuwa na kigarden then lake and it was good.
Kuna views tu.
Listening gani inaitanga?
Unajua actually unatafuta tu place.
Yake inaitangwa aje?
Yeah, DJ Lizni.
They are listening inaitagaje.
Sikumbuki saa hizi. Iko na jina but ni ya Lizni tu.
Yeah, but pia kuna hizo ma project zingi, kuna zingine pia kuna tunataka pia kudu, kuna ma CSR tunafaa kudu pia.
Oh.
Do you DJs do collabos?
Wow.
Juu naonaga kuapproach wase wengine when you are in the same field, wase ukuwa tuna sijui ni iteaje, kuna tu ile like kuna wase tu hawataki generally because wanaona ni kama watakusaidia or ni kama hawajui the more you are building the industry, you are also building yourself. It doesn't matter if you are unanisaidia, but kama Shekhy venye umekama hapa entertainment industry, you are building it in Machakos, ndio?
Yeah.
Then kuna wase wengine unaweza ita, umwambie niko na haka kakitu na hivi, then ako like hadi unafeel.
Unajua one thing you have to know, not everything you're doing is making everyone comfortable or is happy for you.
Thank you.
So kuna mtu anakuona as a competition na kuna mtu anakuona as a stepping stone.
More than.
Yeah, unaona? Yeah,
Au ni kama hii
Na shida wasi wengi ni kuona competition.
yeah.
hiyo ndo
So huwezi change
Wasi wanaona
shida,
mentality ya msee.
competition.
awezi labda tu akubali ama akate shida yake.
Yeah, na huwezi enforce. Unaweza mforce akuja kusabotage.
Oh yeah,
Lakini ukimforce nao italeta the actual.
Yeah, italeta the nini, yeah.
the vibe itself, the energy itakuwa tu amefosika tu.
Lakini nimeona Mo Spice anakuwa DJ.
Ah. Hata mo.
Ama na DJ Nick Dis wanafanyanga like collab.
They're brothers.
Wanakuwa brothers.
They're brothers.
Tem, hiyo sijui, hiyo inaeleweka.
Wow. Sijaifuatilia sana lakini nimeona wamefanya vitu mingi.
Kuna hiyo collab yao inaitwa Takeover. So inaanzaga Kima anacheza kwanza hizo ngoma za kawaida.
Take over.
Then ikifika around kitu 3 Mo anaingia sasa. Anaweza eka dancehall, Kima eke ngoma ingine.
Narudi.
Lakini si dancehall, aeke reggae hivyo.
Kere, oh.
Na hiyo vibe inakuwaga fiti sana.
Ina mbaya sana.
Sana. Kama ulikuwa ile Quiver Experience ulisikia vile walifanya.
Hiyo ilikuwa
Yeah, tulikuwanga kuiva experience manze hapo.
Sasa imagine every weekend kuna venye hudu hivyo.
Wao
Una follow tu Instagram yao, unasikia this weekend wako.
Hivyo hivyo tu. Na walikuwa
walikuwa tunnel, either the tunnel ama walikuwa Quiver Kitengela.
nini?
Ni
Juzi wamekuwa takeover yao imekuwa LD.
wow.
Walikuwa LD.
Na you see that's a good thing, eh? That's a good thing. So me ukiniuliza mimi hata kama sijui more about nini DJing and stuff, I would say collabos bring the juice na zinawa expose nyinyi, mna kwa mafanso wako wana meet mafanso wao, wana enjoy a different vibe kidogo, unaelewa?
Mo Spice.
Yeah.
Si kila mtu ako na community yake yenye amebuild.
Yeah.
Ukileta community yako waambie aje.
That was the idea yenye ilifanya tukaanzisha R&B branch na hizo vitu za Semara na Teddy.
R&B brand.
So that's good.
Yeah, and that's good by the that's good. Imagine with years we saw nini Kasi umse wa Summertides mwenye anaanzishanga huyo promoter.
Yeah.
Si mliona hiyo nini yake venye, big up to Mike Check, venye waliongelelea about how he started. He actually dropped out of school kuanzisha Summertides na hakuwa na do, alianzisha na group.
But
By the way.
Unaona kama Kirende tu. Toa, wewe uko na ngapi?
Nilikuwa naangalia hiyo nini vile alianzisha.
Uko na ngapi? Mimi niko na ka 20.
Uzuri yake nilisikia yeye as in si na bad way, lakini yeye support like live performance ya wasanii. Yeye anaweka Summer Tides for ma DJ kucheza tu like venye watu huenda summer, as in inakuwa
Just DJs.
Actually yeye anatumia unaona kama zinaitagwaje hizi shule kina Mabraban manini.
mix ni ya ma DJ different.
Si unajua wao wako summer break.
Oh, international.
Wako
By the hata
Sasa wako summer break.
alikuwa hizo.
alikuwa anasomea huko.
Sasa wanatumia hiyo
Now the fact that inaitwa summer tides na tuko Kenya, tuko miezi za baridi, June, July, August.
summer time. So wanatumia hiyo kalenda ya majuu.
Anatumia nini ya majuu, si ya Kenya.
Kayo ni kalenda juu nilisikia hiyo ndio time alikuwa anaenda summer.
Wase wanafaa waelewe majuu summer yao inaanzanga June to August hapo hivyo.
Inakuwaga June, July, August, yes.
Na yetu inaanzanga August kwenda huko.
August.
So unaona imeachwa.
Inakuwaga tu August ama inapitaga August.
Inakuanga August, inakuanga miezi 2 hivi.
Mi hata sijuangi summer na spring.
Na winter.
Mi bora na survive.
Ah, oh,
Bora najua kuna baridi Julai, June, July
Sasa ni winter.
Sahii ni winter.
kuna baridi.
Sasa
Mnaitanga winter?
spring ndio ya nini?
Oh.
Ya kuleta matunda.
Spring as in
Ndio ya Januari, Februari.
hiyo ni jua. As in kunakuwa na jua na ama
Ah, hiyo ni spring. Ni ile climate iko moderate sasa yenye iko hapo tu.
mi Kenya najua ni either kuna jua ama baridi.
Jua iko lakini si ile jua kama ya summer.
Na mvua.
Na
Na mvua na we are good. Kwetu tuna tatu: mvua, baridi, jua.
Do we really Kenya experience the whole four seasons? On a serious note, I don't think we
Ah, not really. I don't think so.
Sasa tuko na hizo zetu
I don't think winter
Tuko na zile zetu za
internal, we have internal.
za Kenya winter
hii jua ni ya mvua.
Mwenga alisema.
Yenyewe hii jua ni ya mvua.
Ah, yeah. It's fun, man.
Jua, kwa tunakuwa jua, baridi, mvua, ni hivyo. Then tunaanza tena.
Akuraga jua baridi jua. I mean jua baridi mvua.
Mvua, basi.
Hizo tatu ndo Kenya iko.
Juu from January ni jua, katikati
Hiyo story.
Si unajua huko kuna hadi
tunapata baridi.
So that means basi season moja iko na 4 months in Kenya.
4 4 3 2 1.
tuseme
Juu basi nini? Tuko winter inaanza June inaisha ni June hapo inaanzanga mali
Inakanga June, July, August.
inafaa kuanza June, lakini sasa unajua global warming and shit,
June
ndo inaharibu mambo.
so ndio
inaenda
Okay.
imeharibu.
Ah. So inafaa kuanza mwezi wa 4 ikienda hivyo iende iende ishe. Ishe nini?
mwezi wa nne
Kindly mwenye ameweka hiyo simu card please guy.
watatu wakieka nini mwezi wa nne watakuwa wametumaliza. Imagine baridi ikianza mwezi wa nne, nne, tano, sita, saba, 4 months of coldness. We will die.
Una dedi de.
Itakuwa bana
Tutaisha. Hadi miezi 2 tunasikianga imetuweza. Hii kwanza imeweza wasee mbaya sana.
na ni ngori. So nilipewa ka story ka DJs and how you have shitty stories. There's one night tu mnakwangana night long, like uko like wow, enyewe hiyo siku imekuwa tu mrefu. One instance yako kama hiyo ni gani?
Kuna time nishaenda show. Nimeuliza kila kitu. Before uende show lazima uulize equipment wenye
All
Sound
wanatumia
relevant
iko aje, nini iko aje?
nini. Bro, nimeenda, nimefika, mashine yao imekataa kuchukua MacBook yangu.
Oh damn.
Aya, all my new songs ziko kwa downloads ya lapi.
Za lapi.
Hard disk iko full.
What that fucked up.
So now I have to look at the crowd nijue hawa wakai kusikiza house.
Wanakaa
So ni delete folder ya house, niweke downloads.
bas.
Alafu uweke, shida ni moja, ukizoea kutumia lapi fulani kutumia ingine, mi nimezoea
Ah, ni ngori.
Inakuanga tu
Hiyo now that one is true. Hata ni kama upewe tu simu yenye umezoea na upewe type ingine.
kutumia MacBook. Sasa nimepewa Windows, bro. Hey, alafu sasa unafinya hivi kwanza before i load ina drag uko unatokaga hapo uko fatigued, yani fatigued.
Ina drag by the way juu ya ile weight.
Alafu sasa ongeza sasa wale watu wa kukusumbua sasa.
Kwanza ukipata machini yako si compatible, hiyo kwanza ishakukula kichwa
Bas.
Ni hivyo.
ya kwanza ni
But siku hizi machine mob ni compatible. Shida ni kuna sasa machine zinakam zinatumia type C pekee.
type C.
Na hiyo by the way tumekuwa na hiyo issue, hata si kuna time tulikuwa na hiyo issue. Unapata tu machine ni hiyo na ni hiyo, hakuna kitu ingine inaweza tumia.
So nao unapata lapi yako haina port ya type C.
Haina port ya type C.
So, hey,
Unasikianga kulia. Na kuanza kutafuta ni ngori.
utatafuta saa ngapi na umekuja kama superstar saa 4 usiku, unafaa kuwa gig.
Oh, ndio umekuja sasa, ndo unakuja kunini?
Unafaa kuwa gig saa 5.
Umeingia sana ka.
Unafaa kuanza saa 5.
Wa na wewe ulikuwa tu mambo yako.
As wewe ulikuwa umengoja kuingia gig uanze.
Wewe ulikuwa unajua kila kitu iko set, uliuliza kila kitu iko set.
Ni kuingia kuanza. Wa that's very bad.
Inakuwa noma.
Na ndo nasikianga bado like a DJ ndo deal na hiyo crowd. You must be either so good at what you do or induced. Na mostly kwa hii kwa what you have said, unasema ukienda kufanya nini gig kidogo pale Katei.
Lakini sasa unajua kuna Time zingine mwili yenyewe, mwili inakuitisha tu tei.
Inakuitisha.
Juu ya hiyo pressure unasikia huwezi maintain.
But sasa kuna time unaingiaga, you're not even drunk, hujaonja hata
Pressure nayo ni mob.
Lakini vibe iko
tot, lakini vibe ya the crowd yenyewe ndo inakupatia psych.
Ah, inaitisha sasa. Inakumash up. So even the crowd can even bring the vibe.
Crowd ndo ina affect kila kitu, because mi hakuna vile nitacheza hata kutingishiwa kichwa hivi, hakuna mtu anatingisha, hata unaboeka,
Ah, okay. Ah, kuna
hata unasikianga una vibe.
inakaganika ni wewe unajibamba peke yako.
peke yako. Ushaikuwa na hizo experience?
Ah, mingi sana unaendaga jo, hey.
Acha. So
Unacheza, unaingia, umecheza vitu kama soul, old school, R&B, bongo, wase wame vibe.
Auoni vibe yao.
Ukiingia afro, hizi ngoma zingine.
Ama?
Ah, tushaketi.
Oh, yeah, because
So now hapo ndo unajua hii crowd ni ya millennial, so you
Ehe. Ni ya millennial.
Yeah, thank you.
know you need to know how to handle them. So unacheza hizo maafro za kitambo za kina Wizkid, kina nani wakianza hizo enzi.
We. Ba. Twende tukawote uko Nairo.
Yeah, hizo kina Dadio, kina nani, lazima tu, lazima.
Bas. Za kitambo.
Na kigeugeu wananigeukia.
Wow.
Jaguar akiwa msanii before kuwa MP.
Ushaikuwa na experience moja, yani that experience yenye tu ni nasty or it's just a weird experience kwa booth?
Buda, nishaikatiwa na shoga.
What the fuck? Kwani uko handsome namna gani? Ama wao wanasemanga? Ama umeiva namna gani tu? Ni mpya.
Una attract both.
Alafu sasa haikuwa ile, haikuwa sasa haikuwa hata haikuwa ile ya nini, haikuwa ile ya by the way, alishinda kwa DJ box, bro.
Una attract both genders.
Now you can imagine how uncomfortable I was.
Imagine hata mimi I'm very uncomfortable.
Wow.
Mimi I'm not for instance, I'm not homophobic.
Uko hapa eh.
Tuseme, lakini vitu zako fanyie huko, sawa? Fanyie huko.
Eh, mimi naweza kaa huko adios.
So si unashinda ukinisumbua. Mi nakwambia ni aje, wacha kwanza. Mi hata sikumwambia ati nini, nimwambia niko job, wacha nimalize job, eh? Tutapatana tu huko after kazi, juu najua nitahepa. Sawa?
I think hiyo ni punchline unatumianga sana. Niko job.
Na usisahau huyu ni client, huwezi mfanyia anything, huwezi mfanyia anything.
Hakuna shit unaweza fanya juu sa utafanya.
Buda, na anashinda akikuja kwa DJ mpaka anakuletea shots, bro.
Labda kukuwe na mabouncer huko.
Shoga.
Na ni shoga. Lakini amekaa tu hivi.
Hiyo time yenyewe
Alikaa tu hivi akakuangalia pale kwa DJ booth, akakulike, aliona tu umeweza.
Alini, okay.
sitaki kuongea as in sa but
Labda kuna kitu moja mimi husema.
Ngori.
Kuna vile unaingiza, vile ngoma uingia, the mtu ana like the notion ya vile umeingiza ngoma, not you.
venye umeingiza ngoma.
Ah, okay.
So but since wewe ndo unaweka muziki, sasa wewe ndo uko kwa hiyo ngori yote sasa.
Mi nakukujia.
Inakuwa hivyo.
So hata mashori wengi nikawa nakukujianga juu ya hiyo.
Nakujuaga hapo unachekesha hapo.
So we si handsome.
Ah, regular person, regular person, regular person.
Lakini huyu mtu ako na Msomali na mnamwambia si handsome, mbona? Ako na Msomali, Msomali babe, Msomali think.
Regular, regular answer.
Damn, damn. Nikuulize tu swali out of the topic. Mlipatanaje na Msomali?
Sherehe.
Sherehe.
Sherehe tumefika, sherehe tumefika.
Mbona mimi naonaga kuna hii notion pia wasee ukuaga nayo, madem mnapatana nao kwa klabu mkipiga sherehe, they ain't worth like marrying. They are just belong to the streets.
They ain't worth it.
Unaweza waambia aje juu wewe uko na mdem, uko na bibi hata.
Unakutana nao kwa street, alafu mi hata siwezi advice mtu sahi.
Unaona? It's the same thing.
Huwezi actually
No, amesema azi advice mtu wewe ndio ufanye chenye unataka.
Huwezi advise mtu demu wa club.
kuna advice hiki mtu anaenda anafanya the opposite.
Chenye anataka.
So we enda ufanye tu vile wataka, bro.
Ai.
Lakini kuongea kuhusu mademu wa club, unajua kuna demu wa klabu lakini inaweza kuwa ni mara yake ya kwanza.
Aha.
Ama kuna venye tumekaa kwa table then consumption. Unajua pia consumption is another thing. Kuna demu uko naye lakini labda amepiga tu tot moja. As in yeye alikuwa anataka kupiga for the sake, as in mko hapo like friends, hataki kuangusha.
Asikie tu fiti. Aha.
Then kuna ule sasa ni tanka, huyu ni saa huyu ndo master sasa, huyu anakunywa hadi kukuliko.
Huu ni mdeadly.
Wasupakao saa siwezi advise my guy aende hapo, lakini vitu watu wanafanya venye wanataka.
Najua
Lakini siwezi mademu wa klabu kidogo pale ni ngori, ni ngori, inaweza kuwa ngori kwa watu wengine.
Ni ngori. Ni ngori.
Actually, lakini unajua kuna okay, wase wengi hiyo kwanza hiyo debate inakuwaga tu kila mahali.
But me
Kuna Kuna demu unaweza patana naye kwa club, but unapata amekuja tu akona vitu zake huko amefikiria vitu, anataka tu kuwa place kama hiyo. Kuna boy utapatana naye akona pressure zake za job, amesema hivyo. But sasa kuna wale sasa magaidi.
Okay.
Kazi yao ni kutokea kila weekend.
Ule ni kila ule hata ni dem, hata muongei, hata mkianza sasa kuongea anakuuliza form.
Form. Dada.
No, mimi tukiongea alafu niuze form. Ah, ni hivyo. Hata hiyo table, hata siwezi kuongelesha. Hata juu unaniuliza form aje, si like hata uache hata kaa tuongee tu nyamaziane.
Tulia. Tuende kwanza tukamalizane tutarudi.
Juu form ai, ngori. Ni deadly.
Tutoke.
Ah, ngori man.
Lakini kuna hao wasipo washazoea as in kila weekend. Huyo wa form ni ashazoea kila weekend.
Hata kuna wengine hata uko kejani, unaacha mtu kejani, unafika kejani unapata alienda sherehe.
Bana mnapatana kwa
Wewe ulimwacha kejani lakini alikuwa anagoda tu pia wewe utoke yeye atoke. Wow.
Hakuna kitu naweza do.
na sasa wewe uko sherehe umekuja
The fact that hakuna kitu unaweza do.
Hakuna.
utafanya utamwambia
Umesahau ni mtu hujalipia mahari, hujafanyia anything.
Hakuna kitu, ni girlfriend to or come to stay.
Akiamua kufanya atafanya.
That makes sense.
Kwa
Is there a law that binds your wife kunini kufanya vitu zingine? Kuna kwanga na anything ama tu
Kwa wife kuna tofauti, kuna kitu, kuna unajua kuna the title wife na the title girlfriend are
is there okay.
girlfriend
They are two different things.
two very different things.
different.
Is there something like kuna something constitutional you can use? Tuseme umepata dem wako, wife wako, si dem, wife wako akicheat, kuna kitu inakwanga mnaweza fuatilia constitutionally ama umempata akidinywa na boys in hand?
Sasa ndo I think hiyo ya wife inakaga juu ya wale watu waliwasimamia harusi, hiyo story ya ma witnesses wanakaga hao ni makaa watu wenu, ma godfather wenu.
If ume
Hiyo inakaga hiyo.
Hao ndio magod.
Kwanza wanashughulikia.
Hao wanashughulikia, ikilemea mnapiga divorce bro.
Lakini
Oh, so next ni divorce. Hakuna kitu constitution unaweza fanya.
I think haiwezi kosa ka class tu kako mahali tu.
Hiyo ni I think iko ni venye si hatujui pia.
iko if the marriage was constitutional pia, lakini if haikuwa constitution, lakini it's another thing.
Yeah, I think iko ni venye si hatujui.
Lakini sasa check, umepata manzi yako na mure mwingine, as in wako into the action.
Acha nicheki.
So wewe unataka action nyingine gani? Unataka kumpeleka kwa koti?
No. Ah, mi nitamdinya juu hakuna kitu ingine ama huu muri nitamdinya na huu dem akiwa hapo akiwatch guy.
Kijana panda kitanda.
Kijana pa umenidinyia mali yangu. That's the worst thing I can do to you. Pia mi nakudinya live tu. Hiyo ndio live nyi wote pandeni.
Pandeni, pandeni, pandeni
Itabidi mmetiwa live.
wa
Ai. Kwani that's the worst thing. Juu hakuna kitu ingine utaweza mfanyia ama ikuwe pia ni msee mkubwa akugande, amekudinyia pia akugande na ufinywe.
but it's a bad situation. But kuna ule muri fulani huwa na Nairobi Street ako na mamaso, unamjua? I think anakuwa na mamaso fulani.
Ah, na tattoo.
Na kifuli hapa hivi.
Upate
Bas, ni hao wasee
na machain, yeye hata haweki ile chain kawaida, yeye ameweka ile nyololo
umemge bas.
Buda,
nyololo.
Kile bas.
acha achana na mzee kama huyo.
Sasa msee kama huyo utamfanyia?
Mimi buda nishaitoka hivi nacheza club. Ilikuwa lini? Hey, that was a while back. Nimecheza club naona msupa wangu anatoka na mtu.
Acha.
Ulikuwa kama 2015.
Mimi tutaingianwa.
Ilikuwa kama 2015 huko.
Ashakatiwa.
Anatoka na mzee anaenda kwa moti. Nikaambia DJ alikuwa hapo best, hebu nishikie kidogo.
Shikilia. Juu hakuna otherwise.
Nikaenda nikauliza, "Hey bro, rada."
Kilia.
Na unajua hapo unauliza mtu wako, "Hey, babe, rada hizi ni gani?"
Form.
Oh, unasikia huyu ni nani?
Babe, I thought ni wewe.
Huyu ni chali yangu. Ah, huyo mzee akaambia huyu ni chali yangu. Ni aje? Unataka? Jitoe hapa. Nikakataa. Nikajifanya mauru.
Ngoka.
Bro, mzee aliingia kwa moti akatoa mchuma.
Ngoka.
By the time aito hivi ifichuliwe hivi.
Ai, hawezi nipata hapo.
Niko kwa kona nishamwachia kifaa.
Ai, siwezi kufia juu ya msichana.
Nishamwachia kifaa.
Hata kana kifaa yenyewe.
Ah, nilimwachia. Hata hiyo kifaa hata hatujaongea tena kutokea.
So ulijuaje anaendea mchuma?
Ah, si amefungua mlango. Ameinua hivi unaona tu vizuri hiyo imetolewa.
Oh, kuna kitu inachukuliwa hapo.
Imechukuliwa chini ya siti ya dere, ni nini ingine unaweza chukua hapo bro?
Ni silaha tu.
Mimi nataka unyoya.
Na mbona watu wengi hu drive wanakuanga na silaha?
Akisema hivyo nilikuwa huko kwa kona. Kwa kona huko naingia mimi.
Unarudi seti yako.
Mimi niko sawa. Mimi sitauliwa juu ya vitu zingine.
The idea of ati I can Take a bullet for you. Ah, mi kwangu inakanga upuzi.
Ah, uongo.
Jaba,
Jaba.
Buda, hizo ni vitu za wazungu bana.
hiyo ni kwa ngoma.
Mi nakwambia ukweli, mimi
Hizi ni vitu za wazungu. Some white people share.
Not us black.
no, not us. Man, hiyo ni vitu za wakati wa Yesu. Yesu was the last person I know that died for someone.
Mi hata risasi, hata kukatwa kidole juu ya hapana.
Mtu yangu.
No. Hizo ni zako.
Na najua hata wiki haitaisha before udinywe na mtu next, hata unibete ama maisha isonge.
That's bad.
Unajua life is for the living. So hata PV, funny enough, hata mi nikidedi saa hizi, mtaniomboleza one week, 2 weeks, mnizike.
Tutafute host mwingine wa podcast.
Tuchukue msupa wako tuanze kumpeleka dunda.
Upate usikie na apelekwe dunda na
Kwanza mbaya sana.
Kidogo kidogo tupita naye.
adinywe, na upate hata upate ule boy best friend wangu, yeye ndo anamuita, yeye ndo anampeleka. Na hivyo ndo life. And na
Si niko na namba. Nitamuita tu.
Inakuwaga offering a D to lean on.
bana, and it's me, I appreciate that hiyo ndio life iko na that's good.
Hakuna.
So the fact that I'll have to die for you first, aha, kidogo pale kiongo.
Ah, uongo.
Haiwezi.
Ah, uongo. Unaweza kufa juu yangu? Hebu nijibu hapo kwa comment section.
Haiwezi.
Ngori.
So nilikuwa na last question. So how do you balance time ya familia na time ya kuenda kazi?
First thing first.
Juu that's one.
First thing first, family. Personal life yako na entertainment inafaga kuwa mbali sana.
Two separate things.
So I'm looking at it like bibi yako, as in your wife, si ako employed ama she, so ni mtu wa like 8 to 5 na wewe ni mtu wa like 10 to 8.
Mbali sana. Ako job.
So mambo ikuangi tricky pale juu mi kuna time nataka
Unatafutaga tu vile unatafuta time tu. Unatafutaga.
Juu sasa umesema usiku gig, mchana kudoze.
unaitafutia hapa na pale na bibi saa opposite, mchana ako kazi, usiku kudozi.
Mnatafutaga tu vile mali inaitwaje kwa business school?
The balance, eh?
Equilibrium.
Equilibrium.
The equilibrium.
Lazima mjue mali mtabalance hapo hiyo point. Lazima mtaitafuta. Lakini kama mtaipata tu, itapatikana.
Itapatikana kama you both want it to work.
If love is there, like itapatikana love then
Itapatikana tu.
But mimi pia I think ma DJ love life yao iko ingine strange sana, ingine awkward.
kitu
Before you decided to settle, how was your love life?
Unawaga unaingia club unapatana na love of your life kama tatu.
mwingi
Bro.
ushapatana naye hii weekend, next weekend utapatana naye.
Sasa hiyo ndio shit. Na imagine huyo mwenye unaona akikaa love your life, pia yeye ako na vibe yako.
Sa aya ngombe ni vile tu boys huko, vile boys tu ukiamua kusettle ndo unakutanaga na watu wengine hapa sasa mna vibe mpaka huko, ah, bro.
So sema aje, umemwona like love of your life. Hii weekend umepatana na love of your life, next weekend umecheza kwingine, another love of my life, next weekend ingine.
Unashangaa, buda ingekuwa hivyo ungekuwa niko na Nakuru, Meru, Embu, Murang'a,
Hey, ni deadly.
Most probably ni hivyo, most probably,
Coast, hivyo ingekuwa hivyo. Ingekuwa gatu si bros probably.
And it's always that hard, eh?
labda most probably iko hivyo.
Ah, lakini inakuwaga tu lazima utanini tu.
Wow.
Lazima tu utabalance hizo manini.
Nini? Mko sawa? Okay. Yeah. Okay. As we wind up, what's one thing unaweza ambia like a DJ mwenye ni upcoming na actually ana instruments but ako sawa, ako na the passion? Do you know it's the passion kwanza?
So long as uko na laptop usiseme una instrument.
Oh, laptop ndio instrument. Asome virtual kwanza.
Hata si lazima macho.
Aivie.
Like taka si Machakos sahi kuna academies, kuna Crafted Academy.
Yeah, kuna academies kadhaa saa hizi.
Sahi kuna Crafted Academy, kuna State of the Art. Hata si lazima uko na hizo instrument. Already kuna lapi, kuna muziki, kuna kila kitu. Kama uko na the passion unakuja unafunzwa.
Wow.
Hivyo tu hakuna. Lakini sasa kuingia kwa industry ndio inakuwa shida sasa.
Kuingia kwa industry yenyewe ni lazima. So is it talent or is it network?
Networking beats talent.
Mbona akili ilikuwa inaniambia tu hapa, hata unaweza pata we ni mngori, we ni uko na talent, but the networking waku.
But without the right person wa kutafutia events, kutafutia gigs, itakuwa
So kama wewe unaona ulikuwa na stepping stone, big up DJ Georges. So kama msee iko hivyo itakuwa ngori.
Kama iko inakuwa noma.
Tafuta msee mwenye ako kwa industry, umuonyeshe chenye unataka, umuonyeshe nini, muonge, uprove pia wewe beyond doubt
Uprove msee you are a professional, inakuwa hivyo. Lazima you prove to a person that you are a professional.
before you decide to help this man, na ni kila kitu uko nayo. So that was good.
Inakuwa hivyo.
Everyone mwenye ako na passions ya DJ man, Unaona, DJ Shekhy is here to help you. Crafted Academy by DJ Shekhy, DJ Teddy and Georges pia.
Georges, yes.
Yeah, they are all there. Ni wanoma mbaya sana. Fikeni huko wadau wenye wako in the regions za Eastern, Machakos huko. You all are welcome, man. One last thing you tell the people.
Buda, tuache kuloot, bro. Hizo ni biashara za watu.
Looting.
Hizo ni biashara za watu.
Looting. Looting haiwezi.
Hiyo hapana. Hiyo tumekata. Hiyo mimi na siwezi advocate.
Hiyo siwezi pia mimi.
Kuna mzae fulani hapa ametulea hapa Machakos. Yule alichomewa lori.
God damn.
Huyo mzae amekuwa hiyo shop kutoka kitambo. Hakuna mtu ajui huyo mzae.
Yeah, I saw the interview. Alisema he's been there for like years.
Since 1990.
20, alisema more than 20 years.
Ah.
Na hiyo lori imekuwa hapo, inakujanga inasimama hapo over those years na hakuna kitu ishaifanyikia, hata kudungwa na msumari. But just on a random Tuesday ishakuwa touched with like hizo vitu alisema zilikuwa worth over, zilikuwa mingi, zilikuwa almost a mil na plus roli yenyewe.
Zilikuwa mingi. Na huyo msee ametusaidia.
So damn.
Na huo msee ukifuatilia, okay, si najua hata maboys wake ni mabeshte yetu, so you would not want something like that to happen to a person that you know.
To any other person. So youth, I do support the demonstrations, protesting. I'm actually nawajoiningi kila saa, mi sikosagi hata kama siendangi kukaa hapo hadi usiku.
Msitumike kulipa doa ya mawe upuzi hapa kumenini kumake sense.
Msitumike, msitumike. Yes. Na pia unajua mimi I'm speaking from nini, a personal point. Kuna watu pia wajinga, unachukua mtu nini mawe unarusha kwa nini shop ya msee, unagonga mavio zake unaharibu.
Najua hata kuna mabeshte yangu alikuwa ananiambia mpaka kama waliingia Kiteo si.
Man, hiyo ifai.
Na that is something that is helping you.
That's so stupid.
Ukipigwa risasi utaenda wapi? Si utaenda tu hiyo hospitali.
Utapelekwa wapi? Na hiyo si mshalut. Msitumike wadau, msitumike. That was DJ Shekhy. Acha tumalize tu hiyo atatusumbua. That was DJ Shekhy. It has been me, your guy Cultures. It has been Tribe 18. Till next time, stay tuned fam. Tupatane manze. Na thank you for 1K subscribers manze. Shukran. Till next time, adios muchachos. Wagon.